بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. بإذن الباري تبارك وتعالى. Leo tunamalizia mlango wa 44, باب توقير العلماء والكبار وأهل الفضل وتقديمهم على غيرهم ورفع مجالسهم وإظهار مرتبتهم. Mlango unaozungumzia kuwaheshimu wasomi, watu wazima na wale wenye fadhila juu yetu. Tunaanza na hadithi ya 354. Qala an Abi Musa رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه، وإكرام ذي السلطان المقسط. حديث حسن رواه أبو داود وصححه الألباني في صحيح الجامع kwa nambari 2199. Hadithi amepokea Imam Abu Daud na ni hadithi sahih kama alivyoeleza Sheikh Al-Albani kwenye Sahih al-Jami'. An Abi Musa radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qal: qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, inna min ijlali llahi ta'ala, hakika katika yale yanayoingia kwenye kumtukuza Allah mtukufu, ikrama dhi shaibati almuslimi, ni pamoja na kumkirimu muislamu aliye mtu mzima, tayari ana mvi huyu. Ikrama dhi shaibati almuslimi, kumkirimu mwenye mvi ambaye ni muislamu, kwa maana mtu mzima. Kumheshimu mtu mzima na kumkirimu mtu mzima ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa hamil alqur'ani ghairi alghali fihi waljafi anhu, lakini vile vile yule aliyebeba Qur'ani, alalim ghairi alghali fihi, ambaye hajachupa mipaka katika hiyo Qur'ani, waljafi anhu, wala hajainyima haki zake. Bimaana msomi ambaye anaifanyia kazi ilmu yake, hazembei katika kuifanyia kazi ilmu, wala hajachupa mipaka akawa ana tashaddud, akaleta ugumu na uzito katika dini. Kwa lugha nyingine, alalim alamilu biilmihi, msomi ambaye anaifanyia kazi ilmu yake. Kumheshimu vile vile kunaingia katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa ikrama dhi sultani almuqsiti, lakini vile vile kumkirimu mtawala mwadilifu, kumkirimu sultan, mtawala kiongozi ambaye ni mwadilifu, kwa maana kumheshimu ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wote waliotajwa kwenye hii hadithi watu wa aina tatu. Wa kwanza akiwa ni mtu mzima Muislam, mlango umemtaja alkibar. Wa pili akiwa ni yule aliyebeba Qur'an, na huyu ni alalim. Wa tatu akiwa ni as-sultan, kwa maana mtawala. Ahlul fadli hawa ni wale watu ambao wana fadhila juu yetu, akiwemo pamoja na mtawala. Kwa hiyo hadithi inatufunza tuwakirimu watu wa aina hii, na kufanya hivyo ni katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa Allah ameliamrisha hilo, na kuyatekeleza maagizo ya Allah ni kuonyesha kwamba kwako Allah ni mtukufu na amri zake unaziheshimu. Hadithi ya 355. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا. قال: حديث صحيح رواه أبو داود والترمذي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. وفي رواية أبي داود حق كبيرنا، صححه الألباني في صحيح الجامع. حديث نمبري 5444 kwenye Sahih al-Jami'. Amr ibn Shu'aib kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu zimfikie, laisa minna man lam yarham saghirana, si katika sisi yoyote ambaye hana huruma na mdogo wetu. Yule aliye mdogo kati yetu anatakiwa ahurumiwe. Kwa hiyo asiyemhurumia si katika sisi, bimaana anachokifanya si mafunzo ya dini yetu. Wayarif sharafa kabirina, lakini si katika sisi vile vile yule ambaye hataijua heshima ya mkubwa kati yetu. Maana ya haya maneno, mdogo anatakiwa amheshimu mkubwa na mkubwa amuhurumie mdogo. Ndiyo Uislamu aliyotufunza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mdogo akiwa hamheshimu mkubwa, anamvunjia heshima, anachofanya si maelekezo ya dini. Na ikiwa mkubwa hamuhurumii mdogo, anachofanya vile vile sio mafundisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ashahid huna fi alhadith wa ya'rif sharafa kabirina, si katika sisi yule ambaye hatatambua heshima ya mkubwa wetu. Na hadithi inazungumzia kuwaheshimu watu wa aina fulani, wakiwemo vile vile wale waliotutangulia katika umri. Walkabir, mkubwa hapa inawezekana ni mkubwa sinnan, wa huwa al-adhhar, mkubwa kwa maana umri, miaka yake ni mingi, katutangulia kuzaliwa, katutangulia kuliona jua, huyu ana haki ya kuheshimiwa, kwa sababu neno kabir linaafikiana kwa kinyume na neno saghir. Lakini pia inaweza kufasiriwa katika mlango wa kupanua maana al-kabir, yani min haythu al-ilm wa min haythu al-ma'rifa, mkubwa kwa maana aliyekutangulia kwenye ilmu na aliyekutangulia kwenye maarifa, huyu pia uitambue fadhila yake. Inawezekana kwako akawa ni mdogo kiumri, lakini madamu amekutangulia kiilmu, basi ana sharafu yake mbele yako, unatakiwa uitambue sharafu hiyo. Na Al-Abbas, nafikiri Ibn al-Fadl, aliwahi kuulizwa, ammi yake mtume huyu Al-Abbas radhiallahu anhu aliwahi kuulizwa, wewe na mtume nani mkubwa? Wewe na mtume nani mkubwa? Taban yeye ni mkubwa kiumri kuliko Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala Rasulullah akbaru minni baida anni wulidtu qablahu, Mtume alayhi salatu wasalam ni mkubwa kuliko mimi, sema tu mimi nimezaliwa kabla yake. Mtume ni mkubwa kuliko mimi, isipokuwa mimi nimezaliwa kabla yake. Maanahu yeye kwa sharaf, kwa nafasi, kwa fadhila ni mkubwa, lakini kiumri mimi ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo inawezekana ukubwa pia ukawa katika namna hiyo, huyu ni mkubwa ambaye unatakiwa umuheshimu. Ala kulli, hadithi hii inatuelekeza jinsi gani tuamiliane na wakubwa zetu, tutambue nafasi zao, tutambue heshima zao. Si katika adab kijana kumvunjia heshima mtu mzima, hasa mtu mzima huyo akiwa ni Muislamu. Qala fi riwayati Abi Daud, na katika riwaya ya Abi Daud, wa ya'rif haqqa kabirina, si katika sisi yule ambaye hataitambua haki ya mkubwa wetu. Baada ya neno sharaf limetumika neno haki, na katika haki ya mkubwa ni kumheshimu taban. Hadithi ya 355, wa an Maimuna ibn Abi Shabib radiyallahu rahimahullah anna Aisha radiyallahu anha marra biha sa'ilun fa'atathu kisratan ومر بها رجل عليه ثياب وهيئة فأقعدته فأكل، فقيل لها في ذلك فقالت قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنزلوا الناس منازلهم، رواه أبو داود. لكن قال ميمون لم يدرك عائشة، وقد ذكره مسلم في أول صحيحه تعليقا فقال وذكر عن عائشة رضي الله عنها قالت أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أن ننزل الناس Manazilahum. وذكره الحاكم أبو عبد الله في كتابه معرفة علوم الحديث، وقال هو حديث صحيح أخرجه أبو داود والحاكم في معرفة علوم الحديث، وضعفه الألباني في الضعيفة، أي في سلسلة الأحاديث الضعيفة. Hadithi hii ya 356 imetiwa ila kidogo katika upokeaji wa Maimun kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha. Qalu anna Maimun lam yudrik Aisha, kwa hiyo hii sanad ina inqita. Huyu Maimun alayhi rahmatullahi ta'ala hajawahi kukutana na Bi Aisha, na hapa anapokea kutoka kwa Bi Aisha. Kwa hiyo kuna kukatika hapo kati ya mtu na mtu, kuna mtu kama vile kadondoka, na hii ila inaifanya hadithi kuwa ni dhaif. Ndio maana Sheikh Al-Albani ameidhofisha hadithi hii katika silsilatul ahadith ad-dha'ifa wa atharuha fi al-mujtama kwa nambari 1894. Inawezekana tukaenda kuhakiki zaidi huko, lakini ala kulli hal, madamu imetajwa na inawezekana kuna baadhi ya njia ikawa ni sahihi, tuishereheshe. Wa an Maimun ibn Abi Shayba au ibn Abi Shabib, kutoka kwa Maimun mtoto wa Abu Shabib rahimahullah, anna Aisha radhiyallahu anha marra biha sa'il, anasimulia kuwa Bi Aisha siku moja alitembelewa na mtu ambaye anaomba, alikwenda kuombwa. Fa'atathu kisratan, yule bwana alipokuja akampa tu kama vile kipande cha mkate, chapati au mfano wake, kisra, qita'atu khubzin. Wa marra biha rajulun alayhi thiyabun wa hay'a, lakini baadaye akapita mtu mwingine ambaye alikuwa na muonekano wa heshima, amevaa nguo kidogo zina sura. Faqa'adathu, yule hakumpa mkononi, akamwambia kaa, akamweka pale chini, akampa kistaarabu kabisa. Faakala, faqila laha fi dhalik, akala, akaondoka. Watu wakamuuliza kulikoni, yani wote hao wamekuja na njia zao, yule wa kwanza wamempa tu juu kwa juu akaenda, lakini huyu wa pili wamemtafutia pa kukaa, inaonekana ukampa kidogo kistaarabu. Faqalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema amesema mtume wa Allah, anzilu nnasa manazilahum, washusheni watu vyeo vyao, wapeni watu nafasi zao, amilianeni na watu kwa mujibu wa nafasi zao. Maana yake ni kama vile yule wa kwanza si alikuwa wa kawaida, kwa hiyo na mimi nikamchukulia kawaida, na huyu wa pili inaonekana hakuwa wa kawaida, kwa hiyo nikaamiliana naye kwa mujibu wa hadhi yake na heshima yake. Na taban hili lipo katika jamii. Kuna mtu ukiamiliana naye katika mazingira fulani wala hamna shida, anaona kuwa ni kawaida tu. Mazingira hayo hayo ukiamiliana na mtu mwingine inawezekana akatafsiri sivyo, kwamba fulani hajaniheshimu, fulani kadha wa kadha. Kwa hiyo hichi ndicho alichokifanya Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kuamiliana na kila mmoja kwa mujibu wa nafasi yake na kwa mujibu wa hadhi yake. Na kila mmoja ukiamiliana naye kwa nafasi yake, inawezekana wengine wakaona umefanya dharau, lakini hao ulioamiliana nao kwao inakuwa ni muamala unaonasibiana nao kabisa. Hapa akasema lakin qala, lakini amesema Abu Daud, Maimunu lam yudrik Aisha, huyu Maimun ibn Abi Shabib hajawahi kumdiriki Bi Aisha. Kwa hiyo kuna inqitaa, pamoja na kwamba hadithi hii ameitaja Imam Muslim mwanzo wa sahihi yake ta'liqan bila ya sanad. Alafu akasema wadhukira an Aisha radhiyallahu anha, ameanzia hapo, hajasema kama kawaida yake hadathana fulan an fulan an fulan, fa'allaqa alhaditha bima'na hadhafa sanadahu. Qala wa dhukira an Aisha radhiyallahu anha qalat, imesimuliwa kutoka kwa Bi Aisha kuwa amesema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametuamrisha mtume wa Allah an nunzila an-nasa manazilahum, tuwape watu heshima zao, tuamiliane na watu kwa nafasi zao. Ala kulli hal, iwe itakavyokuwa, kama itakuwa ni sahih hadithi hii, basi funzo kubwa ni kwamba unapoamiliana na mtu angalia nafasi yake. Unaamiliana na alim, basi zingatia hilo.
Unaamiliana na mtu mzima, zingatia hilo. Unaamiliana na mwalimu wako, zingatia hilo, kwa sababu wanasema kuna watatu hawakui mbele ya watatu, yani watu watatu watabaki kuwa wadogo mbele ya watu watatu. Miongoni mwa hao ni mwanafunzi mbele ya mwalimu wake, yani hata janafunzi likiwa kubwa kiasi gani, lakini anapokuwa mbele ya mwalimu wake bado huyu mwanafunzi ni mdogo. Yani leo umehifadhi hapa Qur'ani, umepoteana na ustadh faqihi, umekuja baada ya miaka 20, sawa sawa, ni mtu huko ulikotoka una heshima zako, yani kipande cha mtu huko ulikotoka. Taban bado utakuwa una heshima, lakini unapokuja kwa mwalimu usitake na yeye kuheshimu kama wanavyokuheshimu wale wa mtaani, bali wewe ndio unayetakiwa kumheshimu mwalimu. Kwa hiyo mwanafunzi hakui mbele ya mwalimu wake, kama ambavyo mtu wa pili ni mtoto mbele ya mzazi wake. Mtoto hakui mbele ya mzazi wake. Yani kuna watu wako tofauti kimaumbile. Inawezekana akikaa baba na mtoto, unaona toto bongi ya dude, alafu baba kadogo kadogo tu. Yani hata kama toto li kubwa kuliko baba kimwili, bado mtoto atabaki kuwa ni mtoto. Na kama tunahitajia shikamoo, mtoto lazima atoe shikamoo, kama tutahitajia shikamoo, eh? Lakini watatu asiyekuwa ni raia mbele ya kiongozi. Raia mbele ya kiongozi. Si mnasikia heshima yako mkuu, Mheshimiwa Rais. Na inawezekana huyo anayesema Mheshimiwa Rais yeye ni mkubwa kuliko huyo rais anayemheshimu, lakini madamu ni rais lazima aheshimiwe. Na huu pia ni utaratibu wa sharia. Kwa hiyo tunachofundishwa kwenye hili tukio linalomhusu Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha ni kwamba kila mmoja aheshimiwe kwa nafasi yake. Hadithi ya 357. قال عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قدم عيينة ابن حصن فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس، وكان من النفر الذين يدنيهم عمر رضي الله عنه، وكان القراء أصحاب مجلس عمر ومشاورته كهولا كانوا أو شبانا. فقال عيينة لابن أخيه: يا ابن أخي، لك وجه عند هذا الأمير، فاستأذن لي عليه. فاستأذن له، فأذن له عمر. فلما دخل قال: هي يا ابن الخطاب، فوالله ما تعطينا الجزلة ولا تحكم فينا بالعدل. فغضب عمر رضي الله عنه حتى هم أن يوقع به، فقال له الحر: يا أمير المؤمنين، إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين، وإن هذا من الجاهلين. والله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه. قال: وكان وقافا عند كتاب الله تعالى. رواه البخاري. حديث صحيح أن يبكي الإمام البخاري في صحيحه. Anasimulia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwa kusema qadima Uyainatu ibn Hisn, alikuja Uyaina ibn Hisn, fanazala ala akhihi au ala ibn akhihi al-Hurr ibn Qais, akawa mgeni kwa nduguye ambaye ni Al-Hurr ibn Qais. Kwa hiyo Al-Hurr ibn Qais mwenyeji, Uyaina ibn Hisn mgeni, eh? Wakana min an-nafari alladhina yudnihim Umar radhiyallahu anhu, na huyu Al-Hurr ibn Qais mwenyeji huyu aliyempokea Uyaina alikuwa ni katika watu ambao wanahudhuria katika barza ya Umar ibn al-Khattab, washauri wale ambao wanakuwa naye kwenye majlisi yake, Umar ibn al-Khattab akiwa kiongozi taban. Qala wa kana al-qurra wa ashab majlisi Umar wa mushawaratihi kuhulan kanu au shubana. Na kwa taarifa, wasomi wale wanaojua Qur'an na wanaojua dini walikuwa ndio wazee wa baraza ya Umar ibn al-Khattab na ndio washauri wake. Kuhulan kanu au shubana, wawe watu wazima au vijana, alikuwa anaweka karibu. Faqala Uyaina libni akhihi, kwa hiyo Uyaina akamwambia mtoto wa nduguye ambaye ni Al-Hurr ibn Qais, ya ibn akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, laka wajhun inda hadha al-amir, wewe una nafasi kwa huyu kiongozi, anakutambua. Fastadhin li alayhi, niombee ruhusa nikaonane naye na mimi. Fastadhana lahu faadhina lahu Umar radiyallahu anhu. Kweli Al-Hurr ibn Qais akamwambia ruhusa Uyaina ili aonane na Umar. Umar akamuidhinisha aje.
Falamma dakhal, alipoingia Uyaina, qala, akasema hii hiya ibn al-Khattab, hii kuna jambo kubwa ewe mtoto wa Khattab. Hii yani yuqall litahdid wa taqdiruhu hiya dahiya, hiya dahiya, kuna jambo ya ibn al-Khattab. Fawallahi ma tu'tina al-jazla wala tahkum fina bil-adl, wallahi wewe unapotupa unatupunja na unapotuhukumu hutufanyii uadilifu. Haya anamwambia Umar ibn al-Khattab. Kumbe aliombewa ruhusa, alichotaka kukisema ndio hiki mbele ya Umar yani. Wallahi ma tu'tina al-jazla wala tahkum fina bil-adl, wewe ukitupa kama ni ngawira au mfano wake unatupunja, na unapotuhukumu kwenye masala yetu unatuhukumu kwa dhulma, hufanyi uadilifu. Haya ni maneno makali sana yani. Na huyu bwana sijui katumwa na nani. Qala faghadiba Umar radiyallahu anhu hatta hamma an yuqi'a bih. Umar ibn al-Khattab akakasirika mpaka akataka kumtwanga huyu bwana. Faqala lahu al-Hurr, Hurr akamwambia Umar ibn al-Khattab, ya amira al-mu'minin, ewe kiongozi wetu, inna Allah ta'ala qala linabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Allah alimwambia mtumewe, khudhil afwa, pokea kilichodhihiri kutoka kwa watu. Ndiyo maana yake, yani amiliana na watu kwa vile walivyo. Watakuja wapumbavu, wapokee hivyo hivyo, alafu utajua utakavyoamiliana nao. Khudhil afwa, yani taamal binnas hasbama dhahara min akhlaqihim, amiliana na watu kwa vile watu walivyo. Inaweza kufasiriwa pia khudhil afwa, chukua msamaha, kwa maana wasamehe wajinga, hata wakija wasikilize, alafu wakikosea wasamehe. Waamuru bil urfi, na uamrishe yaliyo mema yaliyozoeleka kwamba ni mema. Wa a'rid anil jahilin, na wapuuze wapumbavu. Qala wa inna hadha min aljahilin, na huyu Uyaina ibn Hisn anaonekana ni katika wapumbavu. Kwa hiyo a'rid anhu, mpuze wala usikasirike. Qala wallahi ma jawazaha Umar hina talaha alayhi, wallahi Umar hajaivuka hiyo aya pale aliposomewa, yani ilimuingia aliposomewa tu kidogo hasira zake zikatulia. Qala wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, na alikuwa anasimama kwenye mipaka ya kitabu cha Allah. Yani aya ikimwelekeza hivi anafanya hivi, ikimkataza hivi anaacha kile ambacho amekatazwa. Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, na alikuwa ni mwingi wa kusimama kwenye kitabu cha Allah kwa kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna vitu vingi ambavyo hadithi imetumika katika mlango huu. Kwanza, heshima ambayo Umar ibn al-Khattab alikuwa anawapa wasomi, sawaan wawe watu wazima au wawe vijana. Lakini vile vile alichokifanya Hurr au alichokifanya Uyaina ibn Hisn ni kumvunjia heshima Umar ibn al-Khattab akiwa amirul mu'minin, yani the sultan al-muqsit. Hii ni kinyume na mafundisho ya dini. Lakini al-Hurr ibn Qais ni kama vile kakerwa na huu utovu wa nidhamu, akaona ampe nasaha Umar ibn al-Khattab apunguze makali, kwa kuwa wao ndio wanajua nafasi ya Amir al-Mu'minin na kuwa ni mtu ambaye anahitaji kuheshimika shar'an wa aqla. Kwa hiyo akamzuia kuonyesha kwamba huyu mpumbavu hakujui, sisi tunajua hadhi yako na nafasi yako, tunaomba usikasirike. Twende haraka haraka hadithi ya 358. Qala wa an Abi Sa'id Samura ibn Jundub radiyallahu anhu qala laqad kuntu ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ghulaman fakuntu ahfadhu anhu fama yamna'uni min alqawli illa anna hahuna rijalan hum asannu minni, muttafaqun alayh. Hadithi anayepokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Anasema Abu Sa'id Samura ibn Jundub radiyallahu anhu, laqad kuntu ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ghulaman, wakati wa bwana mtume alayhi salatu wasalam mimi nilikuwa bado ni bwana mdogo. Fakuntu ahfadhu anhu, nilikuwa mwepesi wa kuhifadhi, akisema vitu vingi mimi nahifadhi. Fama yamna'uni min alqawli, lakini hivi sasa hakuna kinachonizuia kusema kile nilichokihifadhi kutoka kwa mtume, illa anna hahuna rijalan, isipokuwa kwa sababu hapa kuna watu hum asannu minni, ni watu wazima kuliko mimi. Kwa hiyo najua Cha kusema nacho, lakini sisemi kwa kuwaheshimu hawa watu wazima waliopo hapa, na ni watu wazima ambao wao pia wanajua. Kwa hiyo madamu watu wazima wanaojua ni aula zaidi kuwatanguliza wao. Hii pia ni sehemu katika kuwaheshimu wasomi. Yaani leo kuna watu akishajua tu alif mpaka ya wanakuwa vierere, kila sehemu wanataka wasimame wazungumze, anakuwa yeye ndo Ibn Taymiyyah, yani bila kujali yupo nani nani atangulizwe. Hii haina maana kwamba ukiwa na ilmu usiifikishe, lakini pia uwe na adabu ya kuwaheshimu wale ambao wamekutangulia fi dhalika almajal. Wakikutanguliza khairi, lakini wao wanakuwa ndio aula zaidi kutangulia. Kwa hiyo hadithi inatufunza kuwaheshimu alulama pamoja na kuwaheshimu watu wazima. Ndio maana Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, kisa sahihi kabisa, kwamba Bwana Mtume aliwahi kuwauliza masahaba akawaambia, inna minashajari shajaratan la yasqutu waraquha akhbiruni ma hiya wa hiya mathalu almu'min. Akawaambia kuna mti unafanana na mu'min. Mti huu katika sifa zake huwa haupukutishi majani, haudondoshi majani. Niambieni mti gani? Qala faghadha an-nas au fakhadha an-nas fi ashjari al-badiya, watu wakaanza kutaja miti ya porini. Hii hadithi nafikiri tulishaisoma. Huyu anataja mkunazi, mwingine sijui anataja mti gani, mwingine anataja mwembe. Watu wakataja miti mbalimbali, Bwana Mtume anakataa. Anasema Ibn Umar, na mimi akilini mwangu ukanijia mtende, lakini nikashindwa kujibu kwa sababu pale kuna watu wazima na watu wazima wengine wamejibu wakakosea. Kwa hiyo mimi nikanyamaza na jibu langu. Mwisho Bwana Mtume akajibu mwenyewe akasema, hakika mti huo ni mtende. Umar ibn al-Khattab wakati anasimuliwa na mwanawe hii habari akasema, wengesema yani ikawa na mimi nimeosha pia kwamba mtoto wangu si mchezo, yani kawashinda mpaka watu wazima. Lakini kilichomfanya Abdullah ibn Umar anyamaze ni ile heshima kwamba hapa kuna watu wazima wamejibu wamekosa, mimi bwana mdogo nikijibu watanichukuliaje, wanaweza wakaniroga kwa mfano, ijapokuwa wale sio warogaji, lakini katika mazingira ya kutengeneza hiyo tafsiri. Hadithi ya 359 wa huwa hadithi ya mwisho fi hadha albab. Qala an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma akrama shabun shaykhan lisinnihi illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi, rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun gharib wa da'afahu al-Albani fi da'if al-Jami'. Hadithi hii tunaambiwa Sheikh al-Albani ameidhofisha kwa kuwa katika sanadi yake kuna watu wawili wana matatizo, akiwemo Yazid ibn Bayan al-Uqaili na Abu Rahal al-Ansari. Wanasema hawa watu wawili kidogo wana mushkila, ndio maana hii hadithi inaonekana kuwa ni dhaif. Lakini maana yake qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, ma akrama shabun shaykhan lisinnihi, haitatokea kijana kumheshimu mtu mzima kwa umri wake tu, kwamba huyu ni mtu mzima wacha ni muheshimu, illa qayyadha Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi, isipokuwa Allah naye atamwekea huyu kijana wa kumheshimu atakapokuwa mtu mzima. Yani kama tadinu tudanu, wa hadha waqi wa in kana alhadithu dha'afahu ba'd ahli alilmi, lakini hili lipo na hili linatokea. Ukiwa na heshima nawe utaheshimika, lakini ukiwavunjia adabu watu watapatikana tu ambao na wewe watakuja kuvunjia adabu. Hii inatokea hata katika mazingira ya mzazi na mwanawe. Leo kuna wazee wanakosa heshima kutoka kwa watoto wao. Ukifuatilia, kumbe na wao walipokuwa watoto walikuwa hawana heshima kwa wazazi wao. Kwa hiyo muheshimu yule ambaye anastahiki kuheshimiwa nawe, Allah atawafanya wengine wa kuheshimu wewe. Lakini ukiwa mtovu wa adabu kwa wale unaotakiwa kuwaheshimu, basi usishangae wale wanaotakiwa kukuheshimu wewe wakawa wanakuvunjia adabu. Leo tuwe tumekomea hapa tukiwa tayari tumeshamaliza mlango wa 44. Kesho insha Allah taala tunaanza mlango wa 45, na mlango huu pia mashallah sio haba kidogo, utatupeleka peleka, maana una hadithi takriban 14 au 15.
Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullah.